Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko zaidi ya vijana 200 kutoka kijiji cha Kamarinyang, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wamenufaika na mradi wa kuchimba vidimbwi vya kufuga samaki ambao utagharimu serikali ya kaunti hiyo shilingi milioni 60 chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia kwa mpango wa Climate Smart.
Gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amesema kwa mradi huo wa ufugaji wa samaki kupitia kwa mfumo wa kuweka vidimbwi kadhaa katika eneo moja ambao unaendelea katika maeneo bunge ya Butula, Funyula, Nambale na Teso Kusini umenuia kubuni nafasi za ajira kwa vijana. Akiongea wakati wa hafla kuwalipa zaidi ya vijana 200 ambao walihusika kwa kuchimba vidimbwi vya Kamarinyang, eneo bunge la Teso Kusini, Gavana Ojaamong amesema kwa kupitia kwa mradi huo hali ya uchumi ya wenyeji itabadilika maradufu, mbali na miradi za maendeleo ikiwemo nguvu za umeme na kufungua barabara.
Nafikiri lengo la kuwa na huu mradi hapa ni kusaidia wananchi ambao wanatoka hapa, sio kwingineko. Ndiposa tumesema ya kwamba hata ile ajira ya kazi ya kwanza ya mkono itafanywa na vijana kutoka hapa, na leo watalipwa pesa yao. Na mimi ningeomba hiyo pesa mkipata muende pia mweke kwa mradi mwingine. Unaweza ukaanza pia kazi yako ya biashara na ufanyie kitu ile ambaye itakusaidia, si ati. Kwa hivyo tutakuwa na maafisa wetu hapa wenye ujuzi kwa maneno ya ufugaji wa samaki. Watakuwa hapa, watakuwa wanafunza wale ambao watakuwa wanasimamia huu mradi, na pia watakuwa wanafundisha wale watu kutoka kwa jamii yetu. Pia kutakuwa na hoteli ya kisasa hapa.
Kulingana na mkurugenzi wa idara ya kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia kitengo cha ufugaji wa samaki Timothy Odende, wamelenga kuhakikisha kwa vidimbwi hivyo 100 vinazalisha tani 30 za samaki kwa kipindi cha miezi 6.
So it has a capacity to produce in each pond 300 kilos. So the 100 ponds should be able to do 30 tons. And so we hope that with the fish and the money flowing in here, it will spur economic growth around this community and make it an economic.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo Moses Osia amesema kwa mradi huo utawezesha kaunti ya Busia kuwa na kiwango cha juu cha uzalishaji wa samaki, hivyo basi wenyeji kuwa na uwezo wa kujitegemea kimapato.
To the Excellency, here we have got Kamarinyang Aqua Park, and apart from Kamarinyang Aqua Park, we have got other aqua parks like the one in Bukani, there's one in Butula, and there'll be one in Nambale, and then finally there'll be one in Teso North. So today in Kamarinyang, Your Excellency, through your support, we have been able to employ more than 200 youth who have been able to do this work to excavate the ponds, and today they'll be given some money to empower them. Basically, it's about poverty reduction, because with the fish, which is highly nutritious, we're able to kill very many birds with one stone.
Vincent Okware ni miongoni mwa wenyeji ambao wamenufaika na mradi huo, ikiwemo kupata pesa za kuwasaidia kulipia watoto wao karo ya shule, mbali na kununua chakula.
Lakini vile ilikuja hapa tukaajiriwa hapa kufanya hii kazi ya kuchimba hizi vidimbwi, muda yote tulikuwa tunamalizia hapa. Ile pesa ya kwanza yenye nilichimba kidimbwi ya kwanza ilinisaidia kulipa mtoto school fees, mtoto mwenye alikuwa amefukuzwa, alikuwa anakaa na mimi nyumbani. Wakati nilipata hiyo pesa nikarudisha huyu mtoto kwa shule kwa hiyo pesa. Sasa ninashukuru sana, ninasema hii mradi ishidi kuendelea, iendelee, ipanuke zaidi ili iweze kusaidia wazee wengi katika hii kijiji.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kutoka kaunti ya Busia, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala.